Tumejenga mabweni, tumeweka vitanda, tumeweka maji. Tarehe 8 mwezi wa 7 watoto wa kidato cha 5 watasoma hapo. Na shule tunaipandisha hapo, itakuwa chuo cha ufundi hapo hapo. Tunapozungumza leo kuna mradi wa maji mkubwa zaidi ya bilioni 1 utahudumia vijiji vyote vya kata ya Nyanungu, lakini pia na kata ya Goronga mpaka Kitawasi. Tunapozungumza sekondari Nyanungu inajengwa milioni 583, hakuna mwananchi amechanga hata shilingi 100. Kwa hiyo tutapunguza changamoto ya watoto kuja umbali mrefu kwenda hapo. Tunapozungumza hapa amesema William, kituo zahanati Kenya Masabi, kituo cha afya zahanati tunajenga Masurura na Kitawasi. Lakini leo ninapozungumza watu wa Kwihancha, magari ya kwenda Mwanza yanalala Kibaso. Yanalala Kibaso. Sio bahati mbaya, kuna kazi imefanyika. Kuna watu wamegombana, wamepigwa mishale, leo magari yanalala pale. Kuna mtu anasema eti alipiga simu akaomba kituo cha afya Kwihancha, sio kweli. Kile kituo ni mapato ya ndani, tumeenda mpaka Ngicho shule ya msingi zaidi ya milioni 300 inajengwa pale. Nikiwa TAMISEMI naibu waziri, tuleta fedha tukapata mabweni Ibaso sekondari, Nyamwaga sekondari, JK sekondari, Nyaibara sekondari, imeenda hiyo. Tumeenda mpaka Ichuku sekondari. Nenda mpaka Nyabirungu, kazi imefanyika watu wa Kwihancha. Kwa wanapokuwa wananiunga mkono mimi nafurahi, mnanitia nguvu kwamba kazi niliyofanya mnaitambua na mnajali. Akitokea katika msafara wa kenge, mamba akitokea sio mbaya. Ila mamba kenge wasio wengi, mamba wao wengi, tutaishi kwenye mto humo humo. Lakini watu wa Goronga hapa wanafahamu, nenda mpaka Nyarukoba. Kile kituo cha afya zimepigwa fedha zaidi ya milioni 700. Nimefanya vikao mara kadhaa nikiwa TAMISEMI, nimekuja kama mbunge. Nafurahi leo kusimama kusema Genkuru sasa ni kituo cha afya, watu wanafanyia operation Genkuru. Wanapata na mradi wa maji. Tumejenga sekondari 2 mpya na shule za msingi. Nenda Kewerumbe zinafanya. Na tunaenda Kuruja pale. Nenda hiyo Nyamwaga, hayo majengo hayakuota. Walipitisha, tumesimama na madiwani, leo halmashauri imekamilika, uzio mnauona, tunajenga mochari ya kisasa, tuna jengo la ICU la wagonjwa mahututi, tuna magari 4 ya wagonjwa mahututi katika jimbo hili. Tunapozungumza watoto wa Kimusi walikuwa wanatembea kwa miguu kutoka Kimusi kuja Nyamwaga na maeneo mengine. Leo ninapozungumza hapa Kangaliani mbele yenu, Kimusi sekondari watoto wanasoma. Nenda Nyantira, walipata shida watoto wakati wa mvua kutoka Iteremia. Ninapozungumza leo shule ya msingi pale wa Iteremia watoto wanasoma. Mradi wa maji haukuwepo. Lakini tunapozungumza kuna mradi mkubwa wa maji utaenda mpaka Kanyange Nyakalima, unaenda mpaka Ntagacha, unakuja mpaka Kimusi. Mkandarasi yupo site anafanya kazi. Lakini hii Mliba nimepita, wanagombana kujenga sekondari ya Mliba. Nikawaambia msiogope, itakamilika. Namshukuru Mungu mpaka leo watoto wanasoma Mliba sekondari, Bungulile sekondari ipo. Hii Bungulile shule ya msingi ilikuwa magofu. Leo imekuwa kama sekondari. Nenda mpaka Takali ilivyokuwa. Nenda mpaka Kobori. Kazi imefanyika sana katika jimbo hili. Wewe nenda Kanyange sekondari, Kanyange ile. Tumepeleka maji, tunajenga majengo, maabara zinajengwa katika ile shule. Hiyo Magoto kituo cha afya kimeboreshwa na gari tumeweka pale station. Kebwaye pale hakukuwa na umeme, hakukuwa na daraja, hakukuwa na zahanati. Vyote ninavyozungumza vipo hapo. Nenda Nyaliro, ule mradi wa maji amefanya lipewa kazi pale Joshua Usegwane hara. Lakini mradi wa maji pale haukuwepo pale Nyaliro. Shule ya msingi Nyaliro ilikuwa govu. Ilileta ugomvi kati ya wenye viti na mheshimiwa diwani. Leo wanaheshimiana, kazi inaendelea katika eneo lile. Nenda mpaka Rozana, kazi imefanyika pale. Vijiji vyote vinne vya kata ya Nyaliro. Wewe shuka nenda mpaka Kibasuka. Nenda ile Nyarwana. Sasa tunapozungumza tunajenga mabweni mawili, Genge sekondari na Nyarwana sekondari, na kituo cha afya tumeboresha. Ninapozungumza Wegita nao wamepata sekondari na imesajiliwa. Shule ya msingi Kaisaka haikuwepo, ipo shule ya msingi lakini kuna mradi wa maji katika eneo lile. Hiyo Kyole anayozungumza leo wana sekondari 3, Nkerege sekondari, Kewamama sekondari na Nyagisa sekondari, na zahanati kila kijiji. Kazi imefanyika katika eneo hilo.
Ukienda kata ya Manga, hiyo Manga sekondari sasa hivi inakuwa ipo ni high school. Nenda Mtana sekondari tumejenga. Nenda Bukenya sekondari, mradi wa maji, kituo cha afya katika eneo hili. Nenda mpaka Komaswa, Somba Nyasoko, Nyamirambaro, kazi imefanyika katika eneo hili. Kuna mradi wa maji pale. Lakini amesema hapa kiongozi kutoka Bumera, hizi sio story, ni kazi imefanyika. Sasa ndugu zangu, wenda Mwema amekwambia Kubiterere sekondari, nenda mpaka Nyamuhunda, nenda Susuni mpaka Nyabirungo, kata zote 26 kazi imefanyika. Tumepata fedha kutoka serikalini na mapato ya ndani zaidi ya shilingi bilioni 50 katika jimbo hili kwa muda wa miaka 5. Tumejenga sekondari zilizosimama zinafanya kazi zaidi ya 24. Tumejenga shule za msingi zinazofanya kazi zaidi ya 14. Tumelima barabara katika jimbo hili kwa kiwango cha kutosha. Sijasema kwamba kazi imeisha, hapana. Safari ni hatua. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kazi hiyo niliifanya maksudi kwa sababu walisema huyu ni mtu wa begi, lakini nikataka niwaonyeshe nini maana ya kupigia kura mbunge. Nikataka nionyeshe nini maana ya uwakilishi. Nina imani kama kuna mtu atatokea kaja akavaa viatu vyangu, ana kazi ya ziada ya kufanya. Ana kazi ya ziada ya kufanya. Kwa sababu maisha yangu mimi ni ngumu sana kuyaishi. Mtu ambaye unapenda kupandisha mabega huwezi kuishi maisha yangu. Mtu ambaye unajisikia huwezi kuishi maisha yangu. Mtu ambaye una nyondo huwezi kuishi maisha yangu. Mimi naishi kila mahali na nafanya kila kazi, ila napenda kulala sehemu nzuri na kula vizuri, basi mambo mawili tu, hata kama ni masaa mawili, lakini kazi nafanya kila mahali. Lakini nataka nifanye kwamba watu ambao wanachipukia hapa, wale vijana ambao wanaenda shule, wanaenda wanapotea, wajue mtu kwao, mtu kwao. Wako akina mama wamekuja hapo nyumbani mara kadhaa, wako wazee wanasomesha watoto, wanauza mpaka ardhi, alafu mtoto anaenda jumla, akipata hela harudi nyumbani. Mimi nataka niwafundishe hao kwamba Wakuru wanasema hana hikuya, hana yorosa hikuya wapo hatapo norengo bwiria huiri. Na kijana ambaye anakuja kutembelea kwao lazima abinisiga ata nayo tarasha kana herarare hera ikiri hapa sani, si ni ukweli? Kwa hiyo tunafanya kazi ya ubunge, lakini pia na kazi ya kufundisha watu maisha. Sasa ndugu zangu, hayo mambo niliyozungumza hapa yako mengi. Ukweli ni kwamba siwezi kutaja yote, ni mengi. Lakini mimi nataka niwahakikishieni, ninafurahia kuendelea kuwa mbunge wenu, ninafurahia kuendelea kuwa kiongozi wenu, ninafurahia kuendelea kuwa kiongozi wenu kwa sababu ninajua changamoto zipo, na mimi natakiwa niwe sehemu ya kutatua hizo changamoto. Na najua ili niwasemee lazima niwe bungeni. Siwezi kukaa mtaani hapa nikawasemea. Lazima tubanane mle mle inapotoka keki ya taifa, na mimi nachungulia kamgao kamo. Ndo kazi ninayofanya pale. Na bahati nzuri mimi huwezi kunihonga. Kiwango hicho kilishavuka. Sababu najua elimu hii ni ya kwangu, Mungu amenisaidia, na mimi kimsingi nimechangiwa na watu wa kawaida kabisa. Si mnajua? Ndugu zangu, niwaombe. Kama nilivyosema mwanzoni, mkutano huu ni wa mwisho leo. Tutafanya mikutano mingine ya kijamii. Lakini bahati nzuri, ili nirudi tena nahitaji baraka zenu. Ili nirudi tena nahitaji baraka zenu. Na mimi nimemwambia mheshimiwa mkuu, mwenyekiti wa mkoa Chandi kwamba anakuja kufanya mkutano, akasema niwasalimie yeye na kamati yake ya siasa ya mkoa wananiunga mkono 100%.
Lakini pia nimemwaga Mheshimiwa Spika kwamba naenda kufanya, najua leo siku ya bunge lazima ombe kibali. Nimeomba nije nifanye mkutano. Amesema anawasalimia watu wa Tarime vijijini na anajua jembe lake nipo hapa, anatarajia mtanipa heshima kunipa tena kura zingine niendelee kuwa mbunge wa jimbo hili. Nilimwaga mkuu wa mkoa Kanali Mtambi kwamba naenda kuongea na wananchi wangu na nitakuwa na wazee wa mila. Akasema na yeye anatambua uwepo wa wazee wa mila, anawaheshimu na wananchi wa Tarime vijijini, amenitakia baraka, anatarajia kwamba mtaendelea kuniunga mkono kijana wenu. Lakini pia nimemwaga DC kwamba nakuja mkutano hapa. Amesema waambie watu wa Tarime vijijini tuko pamoja na mbunge, tutakuunga mkono na wao waendelee kuunga mkono. Hapo vipi? Sasa kwenye mkutano huu, hii kazi najua ni ngumu ya kupambana na watu wenye hela zao, kupambana na watu ambao wanajiona wao ndio wao mbokofu pande pa kutusire, si ndio? Lakini najua kwa uwezo wenu.
Ndugu zangu, mnyonge mnyongeni haki yake. Tulilia sana kupata mbunge wa kariba hii, leo tumempata, tusikubali kumpoteza kwa sababu
Kuna kituo cha afya Susuni, pigeni makofi. Kuna zahanati kijiji cha Kikomori, pigeni makofi. Kuna zahanati Matamanko, pigeni makofi. Kuna sekondari Kikomori, pigeni makofi. Kuna shule ya sekondari Nyabirongo, pigeni makofi. Shule mpya ya Mugwera, pigeni makofi. Shule ya msingi Keroti, pigeni makofi. Shule mpya hiyo. Kuna majengo ya mama sekondari, majengo ya kisasa, majengo 8 ya Mheshimiwa Chifu na Mheshimiwa Waitara, pigeni makofi. Naam Mheshimiwa. Zahanati ya Nyabirongo inaendelea kujengwa, maji Nyabirongo pale kwa Esther Matiko, pigeni makofi. Sasa hivi vitongoji 38 vya kata ya Susuni vimebaki vingapi mheshimiwa? Vimebaki vinane, 38. Vimebaki vinane, pigeni makofi Susuni. Nketurakaniri Waitara kura Susuni. Ametufanyia nini? Kuna daraja mpya la kisasa la mamilioni pale Kikomori, Kiongera, Buguta. Pigeni makofi kwa Waitara.
Kwa wamama, kwa wazee na kwa madada, tunaomba vijana, sisi tulishamaliza. Yaani kwenye swala la vijana tulishamaliza. Hakuna mbunge ambaye anapendana na vijana kama Chifu Mwita Waitara. Hatujawahi kuona, na ndio maana vijana sisi tulishamaliza. Tunaomba wazee mtusapoti. Kubiterere tuko vizuri. Mbunge wetu ni Chifu Mwita Waitara. Tulikuwa hatuna umeme, tumepata umeme kwenye vitongoji. Sekondari tumefunguliwa. Mpaka sasa hivi shule bado zinaendelea kujengwa. Chifu Mwita Waitara anatosha. Vijana.